Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yake na mwendo vinanichosha,
Naam, ebane, to be honest, mimi ni moja kati ya watu ambao wameshangazwa sana na upendo wa watu kwa kijana Hamisi Said, mshiriki wa BSS mwaka 2019 msimu wa 10. Nimeshangazwa sana na upendo wa watu kwa Hamisi. Ni kitu gani hasa kimemfanya Hamisi awe kivutio cha watu wengi? Je, ni kwamba anajua kuimba sana? Je, ni kwa sababu ana sura ya upole? Je, ni kwa sababu anavaa kibaragashia kichwani? Je, ni kwa sababu anapiga gitaa vizuri? Au ni kitu gani hasa kimewafanya watu wampende Hamisi jamani? Nikaanza kumtafuta na mganga wa Hamisi atakuwa nani? Kwa sababu nyota ya Hamisi inang'aa kweli kweli. Ukianza kuangalia watu wanaoimba mule ndani ya BSS wako wengi kweli kweli. Sasa kuna shabiki mmoja ameniacha hoi siku ya juzi, anaitwa Pamela Isangya ACCA. Alimwombea Khamis kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond, nakuomba umsaini Khamis ndani ya record label yako ya Wasafi. Kumbuka tu juzi kati hapa Harmonize alitangaza kumsaini Khamis ndani ya record label yake ya Konde Music Worldwide, na huyu shabiki anaitwa Pamela akamuomba Diamond na msaini huyu Khamis ndani ya record label yake ya Wasafi. Aliandika hivi: jamani Chibu, please sign this boy, akika emoji za kuomba, akaweka emoji kama nne za kumwomba Diamond amsaini Khamis Said. Akasema please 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 msaini Khamis. Diamond akaja kumjibu Pamela kwamba I hope he wins, akaweka emoji za kuomba pia naye. So naye pia anamuombea Hamisi Said ashinde kwenye mashindano hayo ya BSS msimu wa 10 mwaka 2019. Just assume mpaka Diamond pia anamuombea Hamisi Said aweze kushinda kwenye mashindano ya BSS mwaka 2019. So Harmonize na Diamond kwa pamoja wanamuombea mema Hamisi Said kwenye mashindano hayo ya BSS msimu wa 10 mwaka 2019. Ila jamani, naomba tuongee ukweli, tukianza kuangalia wasanii au washiriki ambao wanaimba kweli kweli kwenye mashindano hayo mwaka huu au msimu huu wa 10 wako wengi sana, na Hamisi Said pia ni miongoni mwao. Naomba tuanze kumwangalia mmoja baada ya mwingine. Mimi naomba tuanze kumwangalia Hamisi Said alivyoimba kwenye mashindano hayo, then tutakuja kumwangalia mshiriki mwingine anaitwa Afro J, tutakuja kuangalia na wengine. Tuanze kwa Hamisi kwanza.
mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, onifanye nini ili wapate tulia, nachoka kabisa. Oh, nakonda nateswa, nifanye nini mimi?
Oh, kaka kipenzi cha roho yangu, hadi yetu haitoweza vunjika. Fika nyumbani kwa wazazi wangu.
Najuta, ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Huyo alikuwa ni Khamis. Tuje kwa Afro J, mshiriki kutoka audition ya Dar es Salaam. Anaimba kweli kweli na anapiga gitaa. Msikilize hapa.
Zango na kila kisemi talengano mote mabimba ekolela ndenge ninangayo baninga nakubunganzela ya bamoy mobatu mokili mabeo nako ikalonzo alobiko. Tell me by the end, show me the way I can go. Tell me by the end, show me the way. Tell me by the end, the end, the end, the end. Whoa, yeah.
Nenda bana, nenda bana.
Unajua mpaka unauzi.
Mimi sipendi watu ambao wanakuja hapa kushow off. Toka, ondoka hapa.
Huyo alikuwa ni Afro J. Tuje kwa mshiriki mwingine kutoka Dodoma, Dodoma Audition. Huyu ni mshiriki kutoka Dodoma Audition. Msikilize hapa, sisi tunaitaga Dodoma, sijui kazani nimechapia, tunaitaga Dodoma. So msikilize hapa pia, naye ana kipaji kweli kweli.
But if you love me, I will take you to the end of the world. And if you love me, I will never ever let you go.
Kwa Barnaba wa BSS, mshiriki kutoka Mbeya Auditions, anajua kweli kweli naye.
Uende mbali na sikubali kukuacha uende, eti kisa wewe masikini waona uwezi kuwa nami. Marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao, oh. Jibu lao, oh, eh. Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi, bila shaka ni la dhati, lisijeleta mau. Na furahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili.
Inatosha, asante. Naomba tusubiri.
Tuje kwa Daniel, mshiriki kutoka Dodoma pia Auditions, anajua kweli kweli, msikilize naye akitema cheche zake hapa.
And the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. When the sky that we look upon should stumble and fall, when the mountain.
Ebane, huyu anaitwa Happy, mshiriki kutoka Mbeya Auditions. Msikilize pia naye hapa akitema cheche zake.
Kukusifu wakati wa mazuri, ila ni ngumu kukushukuru yanapotokea mema. Umeruhusu mazuri nifurahi, tena nikushukuru, na mabaya ili niwe hodari, na tena nikusifu. Mbele umeniwekea fahari, haya ni ya muda tu, macho yangu yatazama mbali uliko utukufu. Yote mema, yote mema, hata magumu yana sababu.
Mwingine ni Elisha kutoka Mbeya Auditions, pia anajua kweli kweli, msikilize hapa akitema cheche zake.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, uh-huh. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Woo! This one I big do, baby, ja, pa, da. Me I no get time, I did da, pa, die. And I cover my face, calling me ba, ba, ciao. Big in my way, no day where I ba, da, mama, mama, my brother. Hey, what's he gonna be? Ah, G-Wagon, all the bunch, ah, they got them, ride the women. I no feel die for nothing. And yeah, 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 uh-huh, yeah, yeah.
Ebane, nadhani umewasikiliza, hao ni baadhi ya washiriki wa BSS msimu wa 10 mwaka 2019. Hebu niambie, umeona kwa maoni yako, unaona nani anajua na Saidi kawapita nini hao washiriki wengine mpaka yeye apendwe kuliko hao wengine? Drop your comment. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hadi yetu haitoweza vunjika, fika nyumbani kwa wazazi wangu.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Bongo Star.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.